Tunaahidi mashabiki waje uwanjani, waje kuiona timu yao ya Zanzibar kwa sababu hakuna Zanzibar nyingine zaidi ya hii. Waje kuiona timu yao ya taifa, waje kuona vijana wao wanavyocheza mechi ya Nigeria. Mambo mazuri yatakuwepo.
Timu ya taifa ya Zanzibar Heroes leo imeanza mazoezi yake ya kwanza kwa ajili ya kujiandaa na mchezo watakwenda kucheza kati ya timu ya Zanzibar Heroes pamoja na Nigeria, ambapo mchezo huo utakwenda kuchezwa katika visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Mchezo huo utakwenda kuchezwa tarehe 28 na tarehe 31 hapa hapa visiwani Zanzibar. Kocha pamoja na mchezaji kutoka katika timu ya Zanzibar Heroes wana mingi ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huo, jinsi ambavyo walivyoweza kujiandaa na mikakati yao katika mchezo huo ambao utakwenda kupigwa hapa katika visiwa vya marashi ya karafuu dhidi ya timu ya Nigeria.
Vizuri, nafikiri wachezaji wote waliofika hapa wako vizuri, hatuna injury mpaka sasa, tunashukuru. Ijapokuwa muda ni mfupi, lakini wachezaji wako vizuri. Mwili bado hauko sawa na siku zipo kidogo, tutajitahidi jinsi gani tulifanye, lakini utimamu wa mwili kidogo hauko sawa. Unajua tuna wachezaji tuliowaita call up yao ukiachia Mudathiri, wengi wanacheza ligi ya Zanzibar. Na ukitizama fitness level ya ligi yetu ya Zanzibar tofauti na ligi wanaocheza Tanzania bara. Kwa hiyo pana ugumu kidogo tuliowaita, lakini watazoea na tunawaita ili wapate kujumuika na wenzao ili wapate kuzoea na wawe fiti kwa baadaye. Sisi tunaita timu ya taifa. Nashukuru Zanzibar, tunapozungumza Zanzibar Hero ushirikiano unakuwa mkubwa. Si wizara tu, lakini mpaka wananchi wa kawaida na washabiki. Kwa hiyo halina tatizo hata kidogo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo salama na tumepokea wito mzuri kwa sisi kama wachezaji. Tupo tayari kwa mchezo wa tarehe 28 ambao tutacheza na timu ya taifa ya Nigeria. Sisi kama wachezaji leo tumeanza mazoezi siku ya kwanza. Hali ya wachezaji kama unavyoiona iko vizuri na tunajiandaa vizuri. Tuna session kama mbili tatu hivi ambazo tunaweza zikatuweka vizuri ili kucheza mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Nigeria. Morali ipo juu kwa sababu wachezaji, mimi nadhani mchezaji anaweza kuadapt tu uwanjani hata kama anakuwa hana experience, kwa sababu akikutana na wachezaji ambao wenye experience, mimi nadhani anaweza kuadapt kidogo kidogo. Hata sisi tulianza hivyo hivyo mpaka leo hii tunatuona kama hivi. Mashabiki waje uwanjani, waje kuiona timu yao ya Zanzibar kwa sababu hakuna Zanzibar nyingine zaidi ya hii. Waje kuiona timu yao ya taifa, waje kuona vijana wao wanavyocheza mechi na Nigeria. Mambo mazuri yatakuwepo.
Niweze kukumbusha kwamba mchezo huu utakwenda kuchezwa tarehe 28 na tarehe 31 hapa hapa katika visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, ambapo timu ya taifa ya Zanzibar Heroes itakwenda kukutana na timu ya Nigeria. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mao Zedong, mimi ni Spotlight wako Jamila Ubwa, Leaders TV. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.